Ndo yani unaonekana kabisa uko tayari kusisimuka kabisa. Sisimuka namna hii. Haya, hii hapa ni Q&A. Uko tayari Silvia? Nikuulize swali?
Mm.
Okay, sawa sawa. Haya, huyu hapa yuko tayari. Tuli, yani wewe hivi mtu akipiga chafya huwa anafumba macho au huwa anafumba masikio? Yaani kitu gani anakifumba?
Anafumba macho.
Anafumba macho.
Mm.
Wewe ushawahi kupiga chafya?
Mm.
Jaribu kidogo. Wewe umekohoa, umepiga chafya. Eh? Eti mtu akipiga chafya huwa anafumba macho masikio?
Anafumba macho.
Anafumba macho. Mpige kidogo tuone. Eh? Umeona vijana wanavyosisimka. Haya sawa, huwa anafumba macho. Ehe, safi kabisa. Wewe ngoja na mimi nikupe zawadi yako. Hii hapa Nzali, Sylvia Nzali, utaweka kwenye kitambulisho, si ndio? Msisimka tena pale. Namna hiyo. Haya, tuendelee na Q&A. Mambo?
Poa.
Simama, simama, simama. Unaitwa nani?
Leticia
Leticia nani?
Rabigene.
Rabigene, unasoma kidato cha ngapi Leticia?
Form 2.
Mtu. Uko tayari kwa ajili ya kusisimka?
Ndio.
Ehe, sawa sawa. Leticia, mimi nataka uniambie njia ambazo unaweza kuzitumia kuandikia barua. Yaani ziko njia gani za kuandika barua? Yaani zile process za kuandika barua zile.
Yaani barua ya kirafiki au barua ya
Barua ya kirafiki, unamwandikia rafiki yako. Rafiki yako ni nani hapa shule?
Jovina.
Jovina. Jovina yuko wapi? Yuko hapa Jovina? Hem, muite Jovina aje naye, anaweza akasisimka na yeye Jovina.
Jovina.
Sasa kwa mfano kama Jovina ndo yuko zake labda yuko zake Mwanza au sio? Au yuko Bukoba huko, unataka kumwandikia barua. Tunaanzia wapi?
Unaanza na anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandishi. Unaanza na anwani ya mwandishi, unakuja tarehe,
Anwani ya mwandishi inakaga upande gani?
ukukulia.
Kulia.
Unakuja tarehe, unakuja kichwa cha habari, unakuja anwani ya mwandikiwa, unakuja saini na jina, afu mwisho hitimisho.
Kwa hiyo wewe hata salamu uweki wala kiini uweki Leticia, si ndio?
Pana.
Rafiki yako yuko wapi? Aje, Jovina aje hapa. Jovina, wewe umeandikiwa barua bila kiini. Yaani akakuandikia barua afu kaiandika kaeka njoo hapa. Kwambie Leticia alivyokuandikia barua, sogea hapa. Leticia akakuandikia barua kaeka tu anwani yake, ya kwako hajaweka, kaweka kichwa cha habari, alafu akasaini akakutumia. Hata hajasema chochote, yani kiini. Wewe unaonaje? Yuko sahihi?
Hapana.
Amekosea eh?
Ndio.
Hebu msahihishe basi, inatakiwa iandikaje? Kwa mfano ukimwandikia barua baadaye mmemaliza shule na nini mnasalimiana, wewe uko Mwanza, huyu uko Bukoba, unamwandikiaje barua?
Kusema ukweli mambo bado message wala tuongea labda hivyo tuchat sawa.
Labda mchati. Ila barua a. Lakini bado barua zinaendelea kutumika.
Old fashioned.
Old fashion.
Eh.
Lakini sasa kuna watu ambao bado wanaandikiana barua kama maofisi. Wewe una maana ukienda ofisini huwezi kumwandikia barua rafiki yako?
Sio mambo ya barua ofisini, simu tayari zipo. Kwa hiyo nitachat na yeye, sio mambo ya barua.
Utachati na yeye kupitia WhatsApp.
WhatsApp, ongea hivyo SMS basi.
Okay, sawa sawa. Haya, mimi nataka wewe uspell neno WhatsApp.
What jamani?
Haya, twende.
W H A T S A double P.
WhatsApp.
Yes.
Msisimka kidogo pale. Aha, haya. Basi mimi ngoja niwape zawadi. Zawadi hii ina penseli mbili. Aha, kwa hiyo penseli moja utampa Leticia naye ili muweze kutumia, au sio? Msisimkeni hapo basi. Sisimkeni hapo. Ehe. Safi kabisa, safi. Wewe unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Mary Precious, niko form 3.
Sawa sawa, uko form kidato cha tatu. Sawa sawa, unasoma biology.
Ndio.
Kazi ya figo kwenye mwili wa binadamu ni ipi?
Figo. It filters blood.
It filters blood.
Yeah.
Okay, safi kabisa, safi kabisa. Bwana wewe. Tuchagulie zawadi nzuri kabisa. Hii hapa. Sisimka pale kidogo. Sisimka.
Ehe. Mimi nimemaliza namna hii lakini bado kuna zawadi mbalimbali ambazo nitaendelea kuzitoa hapa ndani ya John Baptist Secondary School. Usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Yes, karibu sana kwenye Kimbweta. Tunasisimka tukiwa Kimbwetani namna hii, niko na majirani zangu kutoka John the Baptist Secondary School ama High School, si ndio? Ehe. Leo nataka tuzungumzie wao kama wanafunzi. Sisi huwaga kuna topic fulani ambazo tunaona kabisa hizi hatuzimudu, lakini kuna njia ambazo tunazitumia ili kuweza kuzimudu hizo topic. Sasa leo hii nitapiga story pamoja na marafiki zangu wao wakiniambia wao kwa upande wao ni topiki gani ambazo wao hawazimudu, yani zinawapa shida kidogo, zinawapa challenge, alafu wataniambia pia wanatumia njia gani kuweza kuzimudu hizo topic. Wewe ambaye unanitazama right now, najua na wewe pia kama mwanaskonga ushai kupata hiyo changamoto kwamba kuna topic moja unaona kabisa hii hapana, hii siko nayo vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo unaitumia ili uweze kumudu hiyo changamoto. So nitumie maoni yako wewe uniambie wewe unamudu vipi hiyo changamoto kupitia ukurasa wetu ule wa Facebook ambao ni www.facebook.com/EastAfricaTV. Hii hapa ni Kimbweta, usiondoke, tunakwenda kwenye fact alafu tunarudi. We are back after fact na naamini kwamba umejifunza, au sio bwana? Ehe. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Zima kabisa.
Mzima.
Sasa hebu niambie kwanza, wewe uko kidato cha ngapi?
Kwa kidato cha nne.
Cha nne. Hivi ni topiki gani ambazo wewe zinakupa shida hapa shuleni?
Vector kwenye physics. Yeah.
Ndio inakupa shida kabisa?
Yes. Kabisa.
Na unatumia njia gani ili at least uweze kuimudu hiyo topic?
Kwanza kabisa namtafuta mtu ambaye najua anajua zaidi hiyo topic kushinda mimi, kwa sababu akinifundisha nitaelewa zaidi. Pili, natafuta baadhi ya paper tofauti tofauti ya Moko, Necta na nyingine na solve. And then napitia kwenye vitabu tofauti tofauti ambavyo labda Oxford na vingine, ili najua katika vitabu hivyo lazima nitapata idea tofauti tofauti. Njia hiyo itanifanya kufahamu zaidi. Pia siwezi kupita siku yangu bila kupitia hiyo topic ili ikae vizuri kichwani.
Mimi niko kidato cha tatu. As you know, I'm a science taker. Na science katika secondary schools it's very hard ku maintain it.
Yeah.
Mimi katika somo la physics kweli topic ya light inanishinda hivyo. Yaani nimejitahidi by myself, nimeshindwa. Kwa hiyo for I like naona like it can't be possible naingia darasani, mwenzangu anaelewa, mimi just niko idle. So I can use many ways kutatua hilo tatizo. In fact, the first thing because science takers huwezi kuwa mmoja peke yako. Lazima utakuwa na wengi. Kwa hiyo nitaenda kwa science takers alioelewa, atanielekeza. In case sijaelewa because naye ni mwanafunzi mwenzangu. Kwa hiyo yani capability kama mwalimu hawezi. Nitamfuata mwalimu, atanifundisha, atanipa maswali yake ya kwenda kujifunza ili ajue kwamba nimeelewa au nilikuwa namchezea tu akili pale.
Safi sana. Okay.
Kwa sababu nachukua HGL katika hiyo kombi yangu, somo ambalo linanipa tabu ni language. Japo ni kwa wengi ukiangalia upande wa level ni nzuri na ni rahisi, unaweza ukajibu mtihani bila hata kusoma. Lakini kwa huku advanced level ni ngumu. Nimekuja kukuta ni tofauti zaidi. Kwenye topic ambayo inanisumbua kwenye language ni word formation.
Okay.
Kwanza ukiangalia hiyo topic ni pai kutoka kwenye mtihani. Kwamba lazima itatoka tu iwe isiwe. Kwa kwangu mimi mwanzoni wakati nafanya mitihani ilikuwa napata tabu sana, naweka swali linakuwa la mwisho, alafu kwenye kujibu nakuwa napata tabu, sijui chochote cha kujibu, muda mwingine inakuwa yani confusion inakuwa ni kubwa. Lakini baadaye nikaanza kutumia baadhi ya mbinu mbili. Ya kwanza nakuwa na solve maswali mengi zaidi kupitia kwenye reviews, past papers za form 6, kwa sababu kwenye kusolve maswali inanifanya nikiwa kwenye mtihani nakumbuka, kwa sababu maswali mengi yanakuwa najirudia. Kwa nakuwa nakumbuka. Na pia nakuwa cha pili namuuliza mwalimu maswali mengi kutokana na hiyo topic, kwa sababu Kwenye kuuliza kwangu inanisaidia napata kujua vitu vingi zaidi.
Kwa topic inayonikeketa mimi ni statistics, especially ikiwa ina involve graphs, maana graphs ina mambo mengi. Yani kuna Of course, na wote tunajua kwamba mathematics kidogo ni shida.
Kwenye basic mathematics.
So kama ile graphs, since confusion ni nyingi, maana ziko za aina tofauti tofauti. Of course, kwa way ambayo mimi natumia like at least kuweza kutackle the questions nikutana nazo kwa mitihani, ile first of course mwalimu tamfuata, na after there nitakuwa nafanya maswali tofauti tofauti in reviews, yeah, review books, and after there mostly ni discussion na wenzangu, maana discussion waga inasaidia sana hivyo. So ile kushare ideas na everything as I solve each and every day, yeah, inanisaidia.
Sawa.
So far I'm doing good.
Niambie, shika basi. Niambie experience yako ukiwa unamwelekeza mwanafunzi mwenzako, na nilikuwa ni topic gani ambayo wewe unaiweza ambao unamwelekeza mwenzako?
Kwanza sipendi kufundisha.
Wewe mchoyo wewe. Mchoyo wewe.
Kwa sababu nina moyo mdogo, ninaweza kulia kwa wakati wowote. Sababu nikisha mtu natamani aelewe kadri ya mimi ninavyomfundisha. Sasa akishindwa kwenda hivyo Nalia mapema.
Inakuuma. Oh,
Napenda kufundisha math kwa sababu nahisi naifahamu sana. Logarithm.
Uko vizuri kwenye log.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Hata vile vitabu unavichambua kama vizuri kabisa.
Kabisa. Kwa science tech lazima math kidogo iwe ina nani.
Safi sana, safi sana. Na kwa upande wako wewe ukiwa ushawahi kumfundisha mwanafunzi mwenzako?
Ani ovi.
Obvious. Topic gani ambayo unainyaka vizuri zaidi ambayo hiyo yani wewe hutoki hata kwenye mtihani yenyewe haichomoki?
Yeah. Actually, I'm best in physics and math. Math and geometry. And geometry hata ulete swali likoje. Na kusolvia hapa ni direct.
Sawa sawa. Moja langu ambalo nataka nikuachie wewe kama mwanafunzi ni kwamba unapopata shida kwenye topic fulani, jaribu kwenda kwenye group discussions, waulize marafiki, lakini pia mfuate mwalimu ambaye anafundisha hilo somo naye aweze kukusaidia, lakini pia fanya review za kutosha ili uweze kumaster kile kitu ambacho wewe una shida nacho na uweze kuwa vizuri kabisa, kwa sababu maendeleo yako wewe yanatokana na bidii yako wewe ambayo unaifanya katika masomo yako, au sio bwana? Yeah. Tushine basi pale namna hii.
Yeah.
Kwa majina naitwa Vanessa David Kemarisi, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Mtu wangu mimi ni Nicki Minaj. Ni mwanamuziki wa nchi ya USA, ni rapper. Nampenda Nicki Minaj kwa sababu ni mtu ambaye ana promote education kwa watoto wa kike, anagawa scholarships kwa wanafunzi wasioweza kulipia masomo yao nchini Marekani. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu ambacho nahisi watu wengi wanatakiwa kukiiga. Kama una uwezo ni vizuri zaidi kuinvest kwa watu kupata elimu zao. Nampenda pia kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini, mtu ambaye anaweza kuexpress feelings zake bila kujali watu wengine wata comment nini juu yake au watu ambao wanataka kumleta chini. Vile vile nampenda Nicki Minaj kwa sababu ni mtu ambaye haachi kufuata ndoto zake. Hata kama watu wanampambanisha na watu wengine, bado anaendelea kupigania ndoto zake. Huyo ni mtu wangu.
Kwenye Tokelezea tuko na game siku ya leo. Ndani ya John Baptist Secondary School. Unaitwa nani?
Juliana Bernard.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Cha 4. Uko tayari kusisimka?
Sana.
Msisimka kidogo. Namna hiyo. Wewe unaitwa nani?
Juliet Justin.
Juliet, uko tayari kusisimka?
Ndio.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Sisimka kidogo. Safi kabisa. Na wewe unaitwa nani?
Faraja John.
Faraja, unasoma kidato cha ngapi?
Cha 4.
Uko tayari kusisimka? Kidogo. Sawa. Sasa hawa game yao watakachokifanya ni kwamba hizi soda watazibeba, wataziweka hapa kichwani, alafu watatembea nazo mpaka kwenye pointi ile pale ambayo nimeiweka pale. Na masharti ya game hii ni kwamba watakaposhindwa, yani ikianguka, anarudi nayo anampa mwenzake aliyemchagua. Yani katika hawa hapa hawa tayari washachagua wenzao ambao watawasaidia. Yeye ambaye atakayeweza ndiye ambaye ataondoka na soda, na hawa nao ambao watakaoshindwa atamchagua mtu mwingine na yeye. Alafu ndo itakuwa ndo mwisho wa game. Mko tayari? Mko tayari?
Haya, tunaanza. Haya, mshindi wa kwanza njoo. Umeona bwana? Haya, angalia basi pale, angalia pale. Namna tupige picha. Haya, kama hivi afu tunasisimka. Yes, leo nilikuwa John Baptist Secondary School. Umeona ni jinsi gani ambavyo majirani zangu hapa wanaskonga leo hii wamesisimka. Mmesisimka au sio?
Ndio.
Mmefurahi eh?
Ndio.
Hebu onyesheni basi kama mmefurahi. Sisimkeni namna hii. Ehe, namna hiyo. Na wewe pia nitakuja shuleni kwako, ujiandae, ukae tayari, kwa sababu nitakuja mimi hapo shuleni kwako kukifanya ni kukupa vibe, kukusisimua wewe. Tuko na Fanta ambao wanakuambia sisimua maisha kila wakati, na ndio lengo hili la kuhakikisha kwamba vijana wanasoma, lakini pia wana enjoy masomo yao kama hivi ambavyo umeona. Mimi naitwa Kevo, tukutane tena wiki ijayo hapa hapa EATV Tingakali namba 1. Unaweza kunipata kupitia katika ukurasa wangu wa Instagram @KevoKevo. Pia shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa unatumia maoni yako hasa katika Kimbweta pale kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/EastAfricaTV. I'll see you next week. Mimi pamoja na majirani zangu tunasisimka namna hii. Twende. Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.